Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni baada ya Dickson Job kuachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambacho kimeitwa kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya FIFA Series 2024. Imeibua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akisema la kwake. EDO Kumwembe, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema Tanzania ina wachezaji wengi, lakini wengine wachache tumepata bahati ya kuinvesti vizuri kwao kupitia zaidi vilabu vikubwa ambavyo viko hapa Tanzania ambazo zina mechi nyingi za kimataifa, Simba, Yanga na hata Azam FC. Shomari Kapombe, Shabalala, Ibrahim Bacca, Aishi Manula, Feitoto, Sop, Job na wengineo wengi. Mchezaji anaweza kuachwa kwa kushuka kiwango, lack of fitness, nidhamu kutopangwa katika timu yake, competition kubwa katika nafasi yake ya national team. Kama unamwacha mchezaji kama Job, inabidi aingie katika mkumbo mmoja. Hapo sio mizengwe. Sijaona hapo Job anaingia kundi gani kwa Taifa Stars hii inayotegemea zaidi wachezaji wa ndani. Nadhani kapigwa zengwe tu, sio sawa kumwacha Dickson Job kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Lakini pia mchambuzi soka Tanzania Oscar Oscar Mzee wa Kalio alisema ni dhambi kubwa na ni dhambi kubwa mno kumwacha Dickson Job kwenye kikosi cha Stars ambacho kimeitwa na kocha Hemed Suleiman Morocco kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya FIFA Series 2024 ambayo itakwenda kuchezeka kule, watakwenda kucheza Azerbaijan. Je, nini mtazamo wako kwa hili sakata la Dickson Job kutoitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania huku nafasi yake ikizibwa na Kennedy Juma wa Simba Sports Club?